Ukicheki niko maeneo fulani hapa Nairobi, and guys, I've not posted for a while. I'm so sorry. I've been kinda busy, held up, but leo nimewaletea the banger video. Niko na msanii amazing sana. Mmemcheki pale kwa mtandao, yani anafanya vitu kali kali sana. Anaitwa nani vile? Hebu guess hapo kwa comment section. 1 2 3. So anaitwa Prince Bernah. So yeah, Prince Bernah, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Fiti.
Maisha yanakupelekaje, Prince?
Kama vile unaona, wewe wananipelekaje?
Si mbaya. Barida. Nairobi vipi? Wanasema ni shamba la mawe.
Ukizoea una catch up vizuri. Lakini hamna pressure, tunashukuru Mungu. Ameendelea kutusustain. Yeah.
Kwa minajili ya mwenye ambaye anaangalia hii video, unajua Prince Bernah, wewe ni gospel artist and tunataka kujua safari yako ilianza vipi mpaka ukaamua kuingia katika sanaa.
Kwanza ni passion. Pili ni bidii. Unajua kila kitu kinaanza na passion. Anytime you want to start something, kama uko na passion nayo, then you definitely find yourself into it. So mi mziki kuingia huko ni passion, napenda kuimba sana. Nilikuwa naimba nikiwa mdogo kanisani. Until today I sing in church. Na pia ni kama kazi. Yeah.
Lakini kwa sasa hii tukiangalia, jamani, watu wengi ambao wamekuwa katika industry, gospel artist, wengi wao wamehama. Tukiangalia Bahati, Pozze, wewe what keeps you like moving? Unasema hutaki kuenda katika industry nyingine, unataka tu kudeal kwa gospel.
Unajua wao wanasema kitu chochote kinachoanza na Mungu, Mungu anakisustain. So ita depend. Wao maybe walianza in a different way, but kitu mi nilichoanza kwa mziki, mi nilianza na Mungu. Na Mungu ndo anaendelea kunisustain. Na najua ataendelea kunisustain kwa gospel industry. Sitatoka.
Amen, amen. Hallelujah. So changamoto zipi unapitia? Maanake huwezi niambia kwa msanii tu like ni hivyo tu, lazima kuna changamoto.
Ziko mingi sana. Kama kawaida sisi ni wanadamu. We are not accepted in any way. So challenges are there. Financially, sometimes unaitwa mahali hauna hata do. Sometimes uko na songs mingi hujatoa hata video. Sometimes uko na unaitwaje? Uko na inspiration lakini huna pesa hata kwenda studio kurecord. But above all tunashukuru Mungu. Unajua tunasema vitu za Mungu huwa zinajipeleka zenyewe. And when you start with God, and God definitely sustains you. Sasa Mungu ndo ameendelea kunisustain na grace yake ambayo ni sufficient mpaka sasa. Ndio maana inanifanya venye niko na inaendelea kuni. Yeah. But challenges ziko kwa kila mtu. Hata wewe zinakupatanga.
Mimi zimenipata mpaka basi. Yani I need a day to explain to you people. But right now let's keep this conversation going. And you know you've been the most respected artist 254. Umeweza kurelease ngoma pale, umeweza kuachilia. Na sometimes kama msanii unaenda kuperform pale kwa stage maybe, and has it ever happened to you that umeenda kuperform kwa stage and maybe the fans aren't giving up the same energy that you are trying to give on the stage?
Sijawahi pitia haya. Mimi nashukuru nikiingia hapo na give it all. Mimi huwa nasema mahali popote nikienda, kama ni hii ni ministry. Sasa nikitoka nyumbani nikienda kuperform nasemanga nimeenda huduma.
Yeah.
So lazima nijieke mwanzo mbele za Mungu. Ndio anything that I'm going to give it there, I give it all. Na wakati wote nikipanda juu ya stage, I make sure I give it all. So sijaipatana na hiyo challenge yenye uko kwa stage, wasee hawapigi makofi, unawaambia inua mikono hawainui. Yeah.
Yeah, it happens.
It happens, but mi haijai nipata hata siku moja.
It happens for sure.
Mi nashukuru. Sijui ni zenye platform napata ni rahisi. So far so good. Yes, good reception.
Yeah.
Naianga hivi unasikia tu, wewe mwenyewe tu una hata time yako inakaa kidogo hapo kwa stage. Na sasa umeambiwa utaperform like 20 minutes.
Yeah.
20 minutes na kaa dakika mbili.
Really?
Unashangaa, what happened?
What happened?
Yes.
Okay.
But tunashukuru Mungu, yeah. Ni grace yake.
Yeah.
Yeah. It's the grace of God.
And in this journey, who has been supporting you? Nani amekuwa akikushikilia mkono katika hii journey?
Watu wengi, unajua huwezi simama peke yako. Wanasemanga huwezi tembea safari. Ukitaka kwenda mbali unatembea na watu. Ukitaka kwenda ukienda haraka haraka peke yako utaenda mbali but hutafika mahali.
Yeah.
But when you walk with people, then utaenda mbali. So kuna watu wengi, there is my family, my friends. Yeah. Kwa industry kuna wasee kadhaa pia wamenishikilia kama kina Boss MOG,
Wow.
kina Peter Blessing, ni marafiki zangu wenye tunatembea pamoja. Nikifanya kitu, tunapeana mawaidha. Ukiandika nyimbo andika hivi, inspiration hivi, toa hii, ongeza hii, na wananisaidia pia, tuna grow pamoja. Yeah.
Maybe kuna mtu angetaka kujua pale nje, do you write your own music ama kuna mwenye anakuandikianga ngoma zako?
Mi naandika mwenyewe. Yeah. Sijafika hicho, unasema ni hicho, sijafika hicho kiwango cha kuanza kuandikiwa nyimbo. Sasa najiandikia mimi mwenyewe. Na Mungu akinisaidia nikifika hapo nitapeana kazi, watu watafurahia pia.
Can you trade your career for money?
But sahii
Sasa uambiwe hivi, Prince Bernah, tunakupatia kama milioni 2 vile, alafu achana na usanii kabisa, wachana nayo. Can you?
nimeanza na kukuambia muziki ni passion.
Kuna wale ambao wakipatiwa doo hawawezi.
Hapana, ndio maana tukianza interview mara ya kwanza nilikwambia this is passion.
Yeah.
So I love singing so much. Hata suta yenye nimevaa inamaanisha inasema
Music makes me okay.
feel high, yes. So definitely hata sikujui kwa nini nilikuwa nimevaa kajampa na ukauliza hiyo swali. So mi napenda muziki sana. Sasa hata msee akiniambia stop, inaweza kuwa ngumu. Inaweza kuwa ngumu.
The best producer umefanya kazi naye ni nani?
Producer Paulo. Producer Paulo. Unajua wanamjua, huyo ni producer alikuwa amesainiwa kitambo na EMB na Bahati, but mikakati mbili tatu sahii anafanya kazi peke yake. Huyo ndio the best producer nishaifanya kazi na 254. But nimefanya na kina Alexis, nimefanya na Boss MOG, nimefanya na kina Giddy Vibes, nimefanya na kadhaa, but mwenye nilishafanya naye kazi nikasikia ni producer Paulo.
Wow.
Yeah.
Wow.
Paulo. Na pia boss anajaribu.
Okay.
Yeah.
At this juncture, maybe kuna upcoming artist anakuwatch pale tu anakuwatch and maybe anatamani kufanya collabo na wewe. What do you check before doing collab with someone?
Number one, ministry. Anafanya ministry ama anafanya industry. Najua kuna tofauti kati ya ministry na industry. So mimi nimesema niko kwa huduma. So yeyote mwenye anataka kufanya huduma ya kumwimbia Mungu, feel free to reach out. Yeah. Feel free, ji-explain vizuri na pia uwe umefanya at least kazi mbili tatu zenye msee anaweza ona na akarefer kuwa. Unajua huwezi ambia msee mimi nafanya industry, nafanya ministry ama mimi naimba na kuna kitu chenye unaweza onyesha kuwa si lazima uonyeshe kitu chenye unafanya. At least kuwa na nyimbo ka at least mbili zenye unaweza toa, hata kama ni audio, msee anaweza sikiza ndo ajue weakness zako, strength zako, ndo hata tu ukikuja tukiwa tunafanya pamoja naweza kusaidia nijue wewe weakness yako ni, hata nikiandika wimbo ama tukikaa pamoja tukiandika najua wewe kitu kama hiyo. But kama ni fresh kabisa inaweza kuwa ngumu. At least record one song hata kama ni audio, then nitumie nisikize ndo nijue capability yako mahali umefika. Yeah.
So, okay. Tukiangalia kwa sasa, jamani, mimi hapa lazima watu wata request nikuulize. Sasa kabla wa request, acha nikuulize. Prince Bernah, watu huko wanakuangalia. Are you in a relationship?
Mimi kama msanii anajua ni public figure na vitu vingine ni vizuri kuweka private.
Sipendi kuweka maisha yangu ya usanii na maisha ya familia pamoja.
Okay.
Wacha wajue Prince Bernah. Hiyo wakati kama nitamuintroduce my second partner, then si wataona. But saa hii jueni kuna Prince Bernah. Yeah.
You know the name Prince Bernah. Why Prince Bernah anyway?
Prince Bernah.
Why Prince Bernah?
Prince Bernah, mi kwanza naitwa Bernard Williams. So hiyo ni ufupisho wa Bernard Williams Bernah. Prince nayo, unajua nilirealize katika life yangu, Mungu amefanya mambo mingi sana katika maisha yangu. Amenitoa mbali. By the way, mahali nimefika ni grace tu ya Mungu. So nimekaa nikafikiria nikaona mahali God amenitoa, hii si mkono yangu wala si mkono ya mtu yoyote. Yaani si mkono ya human being, ni mkono ya Mungu. So na Mungu ajua anajiita yeye ni king. So mtoto wa Mungu ni nani? Si ni prince? Definitely. So mi ni Prince Bernah. Yeah.
Before ufaulu katika hii industry, unajua kuna wale ambao sometimes huwa wanaleta kiburi before wakusaidie. Have you ever like passed through that stage? Ile yani watu wanakuletea kiburi, madharau, ama before uombe, before upate collabo, yani mnasumbuana sana. Anaingia mitini.
Mi ndo nakwambia, mi nikaa niliingia na kibali kwa hii ministry. Sijawahi patana na waseka hao. Yaani mi vitu zangu zimeenda tu through. Shh. Nimefanya collabo na Boss MG, legend mkubwa sana. Nimefanya collabo na Peter Blessing bila problem. Nimefanya collabo na wasanii wengi by the way, kama wasanii watano. Na hakuna mwenye ashai nisumbua yani. Yaani una approach msee, msee anachukulia positive, anaangalia kazi zako, anapenda, anakubali rahisi. Mi sijapatana na hizo ma challenges zenye wasanii wengine. Si ndio hiyo bana, ndio maana mi wala niko na favor.
Watu wamepitia huku nje.
Hadi niko na song inaitwa Favor by the way.
Watu wamepitia huku nje sana.
Wengi najua wasee wanapitia huku nje. But pray for favor. Kuna song moja yangu inaitwa Favor.
Wapatie acapella.
So ende YouTube uangalie.
Kidogo tu, hata kama ni dakika moja, hata kama ni sekunde 30.
Utakumbuka lyrics. Kuja kwako hakuna aliyekuja kwako ukamfukuza, especially aliyekuja kwako kukutukuza. Wasema tukikukaribia utatukaribia, na tukikusogelea unatusogelea. Yeah, jue unatujali, unatujali we ni jemedari, jemedari we unatujali, unatujali we ni jemedari, jemedari we. Favor, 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 naomba favor, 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 naomba favor. Hiyo
I feel blessed. Guys, I feel blessed by that song.
kabisa kabisa, lazima ubarikiwe. Unajua hiyo nyimbo ya favor niliandika kurequest Mungu at least the grace of God.
Hey, favor.
This ministry is a journey. To me, huu mziki ni kama story na pia na nikaa kitabu naandika.
Yeah.
Juu ukiangalia nyimbo zangu vile nimeziandika ni kama story.
Yeah.
Nilianza Mtetezi, nikasema asante, tembea nami, dereva ni Yesu, kasema. Yani it's a story. So hii song nikiandika favor nilikuwa naandika to express favor ya Mungu, na nikiambia wale watu watasikiliza, wale watu wataona kwamba instead of praying for other things, pray for favor. Unaweza kuwa hapa kama saa hii wewe mtu anaweza kuja, mimi unataka nini? Sema nataka do, nataka do, nataka gari, nataka nyumba, nataka hii, nataka hii.
Yeah.
Instead of that, omba kibali cha Mungu kwanza, and God will give you all other things that you want.
Amen. Amen.
Yeah.
Talk to maybe the artists out there ambao wamevunjika moyo. Maybe mtu ameingia katika game. Unajua sometimes ukiingia katika game, unaweza enda pale studio and then unapata kwanza hawa upcoming artists wanapitianga sana. Mtu ana release audio, then unapata audio nini imeuzwa, unaona? So like talk to artists, talk to producers out there.
Maybe nitaongelesha tu artists. Nitaambia number one, never give up. Number two, keep on pushing. Unasema kwa hii dunia hakuna kitu rahisi. Ni lazima ukitafute na nguvu na bidii na kuomba. So if you are there and you want maybe kwa msanii, continue praying, wakati wako utafika. Unasema kila mtu ako na time yake na season yake. So omba Mungu akupatie hicho kibali, na pia usi give up, continue pushing in prayers. Yeah. Kila mtu huomba by the way. Hata siongei kuhusu wasanii hata wa gospel peke yake, hata secular artist. Enda kaongee kuhusu Bahati. Bahati huomba sana. Kama kina Mr. Seed, they pray before they go out, before they do something, but hata before they record. Nishaikuwa kwa session moja Bahati akirecord before aanze. Walikuwa na record song gani? Kuna song fulani alikuwa anaimba na msichana, one girl, sijui ni Nadia ama ni one of the girls, sijui ni Jovil ama ni Nadia, one of them. Nilikuwa kwa session akirecord. Walianza na wase, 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 tuombe kwanza, tuombe kwanza. So prayer is very important. So hata kila mtu, whether unaimba nini, unaimba nini, weka Mungu mbele kwanza. Hizo vitu zingine zitafuata. Yeah.
So what should we wait for next? Yeah, Prince Bernah ama ni surprise? Tupangia
Kuna vitu mingi, kuna vitu mingi, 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 mingi. But I have a lot of projects zile ambazo ziko on the way coming. I can attest to you. They are big things. Banger. Collabos kalikali. Kuna collabos kalikali, kuna singles pia. By the way, watu wa Mombasa pia niko na surprise. Kai, what? I can't wait.
Tupe uhondo baba.
Walai, walai, wanangu, ni wanangu.
Wanangu.
Wanangu, unafaa mngoje hii kitu. Walai, I have something big for Mombasa people.
Okay.
I'm planning for them. Wajua Mombasa ni home by the way. Na nawapenda sana, nawapenda watu wangu wote wa Mombasa.
Yeah, Mombasa ni home.
Huko ndio home, huko ndio nimekuwa, sehemu za Mshomoroni pale. Nikasomea Mvita, nikasomea Kisauni Primary. So home is the best. So watu wangu wa Mombasa, mimi nimewapangia kitu. Kuna kitu kinakuja na najua mtakipenda. Just keep on touch. Yaani wa keep in touch, wanifollow pale nikifanya hii
Give them your handles.
Prince Bernah. Prince kama mtoto wa mfalme, Bernah ni Bernah. Kila mahali, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Prince Bernah. Kila kitu. Na pia kuna kitu na I'm planning August
Okay.
in Mombasa.
Wow.
So apart from whatever nimewaambia, kuna kitu kingine.
Eh eh.
Nakwambia pia wasanii wa Mombasa, kama kuna msanii yote wa Mombasa mwenye na watch, you can reach out on my Instagram.
Yeah.
Unaweza kuni inbox msanii yote wa Mombasa kama unaimba gospel, that is gospel. You can reach out. There is something I'm planning this coming August. Ita happen hapo Mombasa. Bado na jipanga panga hapo. Na tutaona, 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 yeah. Niko na mipango mizuri by the way. Unajua Mombasa imekuwa place yenye wasanii hawasikiki. Kuna wakati nilipigia presenter fulani wa Mombasa, rafiki yangu wa Baraka FM.
Yeah.
Nikamuuliza, hebu nitajie wasanii kadhaa unayojua wa gospel. Kuna event na plan mwezi wa 8 ya gospel ministers. So nikamuuliza nitajie at least wasanii kadhaa ndio nikipanga niwaeke kwa list ama tuwe tunaongea tuone naweza fanya nini na wao.
Kwa list.
Aliniambia ajui. Sijui anajua Marion Shako, sijui yani kidogo. Nikashindwa what happened? Na ni nyumbani.
Lakini unajua mimi wanashangaa watu kama wewe sasa pia umetoka Mombasani.
Kama sasa mwenyewe washangaa.
Most of the artists, I don't know why they think the breakthrough is in Nairobi.
Imagine Z. Niliulizwa swali the same same na Lucas. Sijui kama unamjua. Lucas de Mackinon wa station nyingine kwa Mombasa. Ananiambia ati Nairobi ndo kuna baraka. Uongo.
Yeah, mimi naona mbona watu wanakimbilia Nairobi to work with producers in Nairobi.
Z.
Like music wanafanya huku Mombasa, mbona?
I think wasee ni kujituma, wajitume huko Mombasa. Mombasa kuna potential kubwa sana. Kwanza sasa hivi venye wasee wanahepa, sasa hiyo ndio potential ya msee anaweza anzia vizuri na penye nao juu kuna talent, kuna wasee wakali wakali, kina Masauti, wasanii wakubwa wakubwa huko Mombasa na bado wanatetemesha hii industry. So kuna potential, ni venye hatujajua. But mi nishatambua, I'm coming back. I'll be there soon. Na najua we shall work together na tutainua industry ya gospel Mombasa. I'm very ready. Yeah.
In this game, who do you look up to? In this game, yani katika usanii, whom do you look up to? Nani mwenye anakuinspire?
Mimi kuna msee anani-inspire anaitwa Steve Crown. Huyo ni Mnigeria. Huyo mjamaa anaimba. So huwa na wish at least one day nitakuwa tu kama Steven Crown ama Steve Crown.
What about in Kenya?
In Kenya.
254.
Sitaleta beef.
Hmm? Hautaleta beef.
Jiman. Unamjua Jiman?
Tuambie ni nani?
Guardian Angel.
Wow.
Yes.
Wow.
Yes, Guardian Angel. Guardian Angel ni msanii mwenye napenda kazi zake. Ana bidii, anajituma. Yaani yeye challenges hazim put down. Nyinyi mtaongea, endeleeni kuongea na chapa injili kama kawaida, na nampenda sana, nafanya kazi fiti. Yeah.
Mbona umesema italeta bifu? Kunani? Tuambie.
Si wajua sasa kukuwa specific kama hivyo. Wengine watasema, "Ah, you know, na kuna mamentors wangu hapo bado kwa muziki." Unajua kuna I have mentors who are legends.
Yeah, so
So mbona mwingine atajiuliza mbona hukusema mimi na mimi nakumenta vitu kaa hizo. Big up Boss Emoji.
okay.
Big up.
Haina ubaya.
Haina ubaya lakini yeah. Unajua kitu gani napenda Guardian Angel kwa sababu gani? Consistency yake. Jema na consistent ingine yenye huwa mimi mwenyewe ni upcoming but na feel huyu jamaa amesonga lakini bado push.
Have you ever reached out to him maybe?
Huwa naongea na yeye, ni best yangu. Tuna chat 1 2 3. Yeah.
Collabo soon.
Sitaki kusema.
Ama tuwachimba sana jamani.
Bado tunaongea. Unajua mimi kitu huwa na believe huwa si believe na kurush on things.
Okay.
Unajua ukitaka kitu kizuri kipe time. Unasema pole pole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka.
Haina baraka.
Kwanza build the relationship. Unajua pia siwezi amka tu niseme nataka kufanya na Guardian Angel.
Yeah.
Na lazima niwe nimebuild maybe relationship na yeye, tunabonga, tuna best, tunaweza vibe nini na nini. Na pia amejua vibe yangu, ananijua vizuri, yeah. So that's how I work. And that's why I think sijawahi patana na hizo madisi zenye ulikuwa unaniuliza hapo masaa.
Yeah.
Juu unaweza amka tu useme upige Jima, na collab, sasa nakwambia wewe ni nani? Vitu kama hizo. Sasa atakudiss definitely. But mimi kwanza before nifanye collab na msee, we must be friends first. Tujuane, to work together, to at least we know each other well, tunajua vibe yangu, vibe yake, amenijua. Tusiende studio anze kuniita we. Hiyo si poa bana.
Kuja tufanye collabo.
Ama tuko studio tunarekodi niita we. Hapana. Naenda studio kama sisi ni mabeshti, tuna vibe yani kiurafiki.
Yeah. Chemistry.
Chemistry. Chemistry is very important.
Chemistry is all that matters.
Yeah. Usichukue tu msee. Unaweza hata na sasa hivi unaweza kimbia ufanye na Guardian Angel. Kama hamna chemistry hakuna mahali itaenda. Juu utafanya na yeye, maybe umlipe pesa yako iende bure na nyimbo itaenda mahali. So chemistry.
Yeah.
Yeah.
Tuachie Bible verse moja jamani. Prince Bernah.
Okay. Jeremiah verse 29, chapter 29 verse 11 inasema aje? Hiki kitabu kinasema ya kwamba yeyote anayemtumainia Mungu, anasema ya Mungu alituumba kwa mipango mizuri.
Yeah.
Hajatuumba sisi atuharm, alituumba sisi tukuwe wa baraka. Yani he created us not to harm us but to bless us. Yeah, na hiyo verse huwa inani encourage sana. Anytime nikifeel na give up, nakumbuka kwamba God had good plans for me. Has good plan for my life.
Has good plan for anything that I do in this life. So hata wewe mahali hapo, kwa Mungu anakupenda. Kama uko hapo umekufa moyo, uko hapo una feel life si venye inaenda si vile una expect, continue praying. God is faithful and God is good. Mungu ni mzuri sana na anatupenda sisi wote na ako na mipango mizuri sana katika maisha yetu. Yeah.
Thank you so much for your time. I guess next time tunaweza piga story sana.
Ah, uko Mombasa. Si nakwambia vitu vingi zaja.
Yeah, Mombasa, Mombasa. Mombasa tunaenda. So guys, yeah, that's it from today. I've been with Prince Bernah na you guys, you should follow him on his social media handles. Anafanya kitu poa sana. Ngoma zake zinaweza kukubless. Yaani we mwenyewe fika pale at Prince Bernah, just follow. Uko na YouTube channel?
Eh.
So Prince Bernah, you people, you should subscribe.
Bena.
Subscribe to Prince Bernah and make sure you keep it locked. That's it from today.